Tunawashukuru sana wananchi waliotuamini. Si jambo dogo wala si rahisi hata kidogo. Mnaona hiyo mara moja tu mchakato wenyewe ulivyo, ni shughuli pevu. Nianze kwa kuwapa hongera sana wote kwa kuchaguliwa kwenu na kuaminiwa na wananchi wenu muweze kuwa wawakilishi wao katika nyumba hii ya Watanzania. Karibuni sana. Ni heshima kubwa sana na matarajio ya wananchi wetu ni makubwa sana kwa kila mmoja wetu. Tunao wajibu mkubwa mbele yetu wa kuhakikisha kwamba hatuangushi matumaini ya Watanzania hawa waliotuamini tuwe wawakilishi wao katika nyumba hii tukufu. Na naamini kabisa kila mmoja hata sahau hata mara moja jukumu la msingi la uwakilishi, kutunga sheria zilizo bora, kuhakikisha kwamba tunasimamia rasilimali za umma, tunaishauri serikali yetu kwa kadri iwezekanavyo kwa ukweli na uwazi, na tunatendea haki kila Mtanzania. Kama alivyosema Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli majuzi wakati akiapishwa kuwa rais wa nchi hapa Dodoma, alisema na kurudia mara tatu kwamba uchaguzi umekwisha, uchaguzi umekwisha, uchaguzi umeisha. Na kwa hiyo kuanza kuapishwa kwa waheshimiwa wabunge hapa leo muda mfupi ujao ni kuendelea kupigia mstari ujumbe huo wa Mheshimiwa Rais kwamba uchaguzi umeisha. Kwa hiyo sasa ni hapa kazi tu, na Mungu atubariki sana katika kazi tunazoenda kuzifanya. Waheshimiwa wabunge, kazi yetu haitakuwa nyepesi. Huo ndio ukweli. Kazi yetu haitakuwa nyepesi. Bunge letu linapaswa kuwa la matokeo chanya kwa maendeleo ya Watanzania. Mipango ya nchi itapita hapa, bajeti za nchi zitapita hapa, sheria za nchi zitapita hapa. Tutatunga mpya, tutarekebisha baadhi, tutafuta zinginezo. Chombo hiki ndicho mshauri mkuu wa serikali, bunge, kwa mambo yote. Serikali itakuja hapa kujibu maswali ambayo ninyi mtauliza kwa niaba ya wananchi. Uwajibikaji mkubwa wa serikali unafanyika hapa. Naamini kazi hiyo si kazi nyepesi, si kazi ndogo. Ni kweli kabisa kwamba wabunge wengi wa bunge la 12 wanatoka katika Chama cha Mapinduzi. Lakini hilo halimaanishi kwamba bunge hili sasa litakuwa la ndio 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 ndio. Wala haimaanishi kwamba bunge hili litakuwa la hapana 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 hapana. Ni bunge ambalo mimi naamini litatekeleza wajibu wake kama ipasavyo, na litakuwa ni la kutekeleza wajibu wake kweli kweli. Miongoni mwetu baadhi watateuliwa na Mheshimiwa Rais kuwa mawaziri, manaibu mawaziri na kadhalika. Niwahakikishie hapa bungeni watawajibika kweli kweli, pamoja na wasaidizi wao. Hakuna kubebana. Niwape usia hasa wabunge wageni na wengine waliokuwepo. Ukichagua kuwa mbunge bubu usiyesema, unayejipendekeza, usidhani kwamba jambo hilo kwa wananchi wako lina tija. Ukichagua kuwa mbunge bubu, usemi, upo upo tu, eti ili uonekane una nidhamu kwenye chama au mahali pengine, umeliwa. Huo ndio ukweli. Utakuwa umejimaliza. Ukidhani kunyamaza ndo nidhamu, sio. Wananchi wamekuchagua kwa sababu wanaamini una uwezo wa kuwasemea na kusema mambo yao, kuiambia serikali, na watafurahi sana Wakiona mawazo yao, fikira zao zinawakilishwa vizuri hapa bungeni. Na sisi tutajitahidi katika bunge hili kuhakikisha kwamba taarifa nyingi za bunge zinawafikia wananchi wetu kadri iwezekanavyo. Tunaomba vyombo vya habari vyote watoe kazi za bunge ziwafikie wananchi haraka iwezekanavyo. Tukijifungia hapa habari zisiwafikie wananchi, bunge hili litakuwa limehukumiwa toka mwanzo kwamba kwa kuwa lina wabunge wengi wa CCM ndio maana basi halisikiki, halifanyi kazi, halionekani. Kwa hiyo lazima bunge hili lionekane, muonekane, msikike, mnavyoishauri serikali, mnavyoiambia serikali. Na tuna hakika serikali yetu siku zote ni sikivu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi itazichukua hoja zote na mambo yatakwenda vizuri. Kama nilivyosema mwanzo, ndugu zetu wa upinzani ambao mko humu ndani, mna haki kabisa. Ninyi ni minority, lakini minority wana haki zao, wachache wana haki zao, na moja ya kazi kubwa ya kiti ni kuhakikisha kwamba na nyinyi mnasikika, tena mnasikika kabisa vizuri zaidi. Na mlio wengi mkiwaachia wachache wasikike kwenu, lazima tusikike sote, wasikike na sisi tusikike. Ya kusema ni mengi, lakini nimalizie kwa sababu tunataka kuanza kuapishana hapa muda si mrefu. Kuwaomba sana tusome kanuni, tuzipitie kwa umakini kanuni, tuzielewe. Humu ndani huwezi kuoperate bila kuzijua kanuni. Kwa hiyo tuanze na kanuni, tuzisome, tuzipitie, tuzirudie tena. Muda unavyokwenda tutazidi kuzipractice na kuona zinavyofanya kazi. Na tumeandaa semina mara baada ya bunge hili kufungwa, tutaanza taratibu za semina mbalimbali ambazo zitatusaidia sana katika kutufungua macho na kutusaidia kama wabunge kujua nafasi yetu katika jamii. Sisi ni viongozi katika mfumo wa uongozi wa nchi, tunafiti wapi kule jimboni, mkoani, hapa katika nafasi za kitaifa tuna nafasi gani, tunashirikiana na watu gani, roli yetu ni nini, ipi ni roli ya wenzetu na kadhalika. Ni muhimu sana.